E bwana, mambo ni aje ladies and gentlemen, inakuwaje wadau wote ambao mna support zile kazi nzuri, yani nakuwa nazungumzia entertainment stories, bila kusahau celebrities pamoja na maisha yao. Hapa ndo mahali sahihi unapata vyote hivi. Kwa kwanza kupata habari zetu, bonyeza button nyekundu hapo chini subscribe, lakini pia usisahau kutana notification on kwa kubonyeza alama ya kengele mara moja tu, utakuwa umetisha kinyamwezi zaidi. Ya kama wewe pia ni timu mziki mzuri, utakuwa unakumbuka kwamba mwanaharakati Mange Kimambi ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanasupport sana mziki wa msanii Alikiba. Yeah, right now design fulani ni kama vile mambo yamebadilika na watu wakajaribu kusema kuwa eti mwanamzengo, mnijuze kidogo hivi, huyu mwanadada Mange Kimambi kimemtokea nini haswa siku hizi mpaka ameanza kusupport kazi za Diamond Platnumz? Bwana, yote haya yalithibitika baada ya mwanaharakati huyo hapo kuposti video clip ikimuonyesha anakata mauno, yuko beach maeneo, amekaa kwenye boti anakata mauno huku akicheza nyimbo ya wataalamu watatu. Yani hapa anakuwa anazungumzia moja kwa moja Diamond Platnumz, Lavalava pamoja na Mbosso. Yani moja kwa moja hapa utakuwa ushajua kuwa ni jibebe. So design fulani ni kama vile alijibeba akiwa kwenye maeneo ya beach na vitu kaa hivyo. Basi watu wakajaribu kutadi kusema kuwa huenda akawa amehama team na so team Alikiba bali ni team WCB right now. Yeah, na vitu kaa hivyo bwana, endelea kusubscribe then turn notification on, utakuwa kwanza kupata habari zetu. Lakini pia kwa issue hii hapa ya Mange Kimambi, wewe unadhani huenda kweli akawa amebadilisha timu akawa team WCB not Kiba na vitu kaa hivyo nini? Eh bwana, dondosha comment yako kupitia comment section, utakometisha kinyamwe zaidi. Jina langu mimi hapa naitwa Eric Picson, hiyo Instagram, Facebook pamoja na Twitter natisha kwa jina moja tu, Eric Picson. Asante.